Bana, niko na bigi wa Simba hapa Othman Habibu atuambie kidogo kwenye kile ambacho amekiona hii leo mtandaoni. Selemani Mwalimu Gomez ni mwananchi na kesho ni dabi ya Kariakoo ngao ya jamii pale Amaan Stadium Zanzibar. Nimeona semaji anasema wana Simba kwa sasa hivi hii taharuki tuiache kidogo, tufocus na mechi ya kesho, alafu baada ya hapo watakaa wazungumze. Ana maoni gani juu ya hili? Najua wana Simba mambo sasa hivi ni mazito kweli kweli. Uko sawa sawa
Mimi niko poa, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu.
au mambo ndo mazito?
Hata kama mambo ni mazito lazima tuyabebe tu, hatuna namna. Kwa sababu ukiangalia kiuhalisia kweli mambo ni mazito, alafu na wakati sio sahihi. Mimi kiukweli kabisa, mimi binafsi naweza nikasema nimeumizwa sana na tukio la leo kwamba la Selemani Mwalimu halikutakiwa litokee katika namna ambayo imetokea.
La Selemani
Hata kama lingetokea, lakini sisi wenyewe Simba ndo tumeruhusu litokee kwenye namna ya maumivu. Nikwambia kitu kimoja Jadu, kipindi ambacho Selemani Mwalimu ametambulishwa Simba, then Wydad wakatoa barua yao ya kusema kwamba Simba hatuko sawa.
Wydad wakatoa
Nadhani haikuwa na pressure kubwa kama ilivyokuwa leo. Yaani kwamba mashabiki wa Simba walikubaliana na matokeo afu walichukulia poa tu kulingana na mchezaji wenyewe na hata majibu ambayo walifanyaje yaliyotolewa na Wydad.
aliotoa
Kwa hiyo haikuleta maumivu makubwa kwa mashabiki. Ila japokuwa uongozi wangu wa Simba ulikosea kwamba ilikuwaje wakamtambulisha before aliyekuwa wana mawasiliano mazuri baina ya wao na wenye mchezaji wao ambao ni Wydad. Walikosea, lakini likawa ni, naweza nikasema ilikuwa ni kesi ya mjumbe tu ambayo inazungumzika, haifiki hata serikali ya mtaa. Lakini kitendo cha kufanya wao wakaja kutuamini sisi kama mashabiki wa Simba, nazungumza mimi na mashabiki wenzangu wote ambao tulikuwa katika uwanja wa Uhuru siku ya Simba Day. Hatukwenda kwa ajili ya surprise ya mwalimu. Sisi tulikwenda kwa ajili ya Simba yetu ambayo imesajiliwa, tumelizia na tumekubali tukaanze ligi. Lakini wao uongozi kama wao na kabineti yao na jopo lao waliona inafaa kuandaa surprise ya kutusurprise sisi kipindi ambacho tuko uwanjani. Wakaona watuambie kwamba mwalimu ni mwekundu, mwalimu ni mnyama. Haitoshi wakatuambia tuangalie kwenye skrini na mwalimu akaongea. Sasa mimi nawalaumu kwa lile. Lile ni kosa. Mimi nakwambia ukweli. Mimi naona kuna mabrother kibao ambao mimi wamenizidi age, wameongea kwa umri wao. Kuna matukio yalitokea pengine kipindi mimi ni mdogo au sijazaliwa, kwamba oh, sijui Simba ilishafanywa vituko vingi, sijui Yanga walishachukua wachezaji wengi Simba, umafia mwingi.
umafia
Oh, mimi naongelea leo kipindi ambacho naongea mimi, huyu Yanga anatufanyia kitendo hiki, mimi kwa macho yangu naona Yanga ni mara 5 bingwa mfululizo. Kwa macho yangu na umri wangu na wenzangu ambao wanafanana nao eji. Mimi ujue Jadu, nikwambia kitu kimoja. Mimi naongea hapa leo, mimi sio labda kusema labda ni mwana Simba ndo namba moja. Yaani sijui hamna labda mwana Simba ninayemzidi kwa uchungu. Kuna watu pengine wana machungu, wana maumivu, wana mapenzi. Kama kuna kipimo pengine wanaweza wakanizidi. Lakini hawajapata fursa ya kukaa na maiki ya Mpenja na Ava kama hivi. Wako mikoani, wako mbali huko, lakini kuna namna wananunua bando lao, wana share wifi, wanalipia wifi, wanakwenda kulipia hata wifi ya 500 kwa siku kumsikiliza Ava na Bigi, Ava na Mpenja, au Mpenja na Bigi wameongea nini. Kwa mimi ninachokiongea, kuna muda mimi siwezi kuongea tu kwa utashi wangu, mimi naongea kama mshabiki wa Simba. Kuna watu ambao wako huko mbali, wako mikoani, lakini wanafuatilia media zenu. Kuna namna wanatamani tuongee kile ambacho wao wanafeel katika mioyo yao, kwamba unakuta kabisa kwamba mimi leo naongea nazidiwa umri na mashabiki wenzangu wa Simba wengi ambao kuna matukio mengi ameyaona katika enzi za akina Mzee Mwenye, akina Kisugu, akina nani.
na mzee Mwenye.
Kuna matukio mengi katika umri wao ambao wapo kama mimi waliyapitia na waliyaona, wanayakumbuka, pengine mimi sijayaona, labda nahadisiwa tu, lakini kiuhalisia siwezi kuyaongelea sana. Mimi naongelea kile ambacho kinagusa leo mioyo yetu, kwamba leo tupo katika miaka 5 ya ubingwa mfululizo wa Yanga, tunakwenda kufanyiwa vitendo vya kiovu, vitendo ambavyo ndani yake vya kishamba ambavyo viongozi wetu wameruhusu vifanyike. Kwa hiyo tunarudi pale kwamba ikiwa huyu Yanga amekuongoza wewe kwa miaka 5, yeye akiwa bingwa mfululizo wa kombe la NBC, ndo kombe mama katika ligi yetu, ukiachilia labda shirikisho na kafu, hii CRDB na mengine anafuata. NBC ndo kombe mama ujue.
Yaani utaongea vyote lakini NBC ndo kombe, yaani ndo kombe kubwa. Kwamba wao kama wameweza kutuwini sisi mara 5 katika uongozi huu ambao leo tuko nao, wanakuja leo tunakwenda katika msimu mpya ambao msimu ambao umeambatana na dabi before ya kuanza ligi, dabi ambayo inaenda kuonyesha nani atakuwa mkali kati ya mwenzake. Tumeona Simba Day Simba kafungwa, Yanga Day Yanga kafungwa, dabi ni ya moto, kwamba Yanga na Simba wote hatujui nani atakuwa mzuri, kwa sababu kila kocha anasema kaficha, tukaione kwenye dabi. Unakwenda kipindi ambacho Yanga sasa wanakuonyesha kwamba wewe unakuja kwenye dabi, sisi tuna uwezo wa kuingia katika mwili wako, tunakuingia maungoni, tunakuingia kambini, tunafanya chochote. Ni kitendo ambacho cha kiuni, ni kitendo ambacho cha kishamba. Hata kama ukiniambia kuna matukio yalitokea before miaka hiyo ambayo mimi nipo mdogo au sijazaliwa, lakini siwezi kuyafungamanisha na leo na tukio ambalo limetokea. Mimi nazungumzia tukio la leo kwamba uongozi huu ambao mimi leo nauzungumzia miaka hiyo ya 90 haukuwepo. Huyu Magoli na Mo Mangungu na jopo lake hawakuwepo miaka hiyo. Hawa waliopolewa wamefeli kwa sababu wanafanyiwa kitendo cha kimafia ambacho kina hadhi ya karne katika kipindi ambacho wanaowaongoza hawakuwepo katika matukio ambayo yalitokea miaka ya nyuma. Kwamba leo mimi ukiniambia katika tukio ambalo la kiuni limetokea, Simba hatujawahi kuwafanyia Yanga tukio la kiuni, lakini Yanga wametuletea sisi tukio la kiuni. Ni kitu ambacho kinaumiza na kinaweza kusema kwamba kuna namna viongozi wetu watakuja na mambo mengi sana, oh, sijui sisi tumefanyia Yanga huu ni mwingi, sisi tulimchukua Inonga, sijui wapi na wapi, unajua vile. Lakini tuambie tu kweli kwenye hili hapa mmefeli. Kwa sababu gani mmefeli? Mmefeli kipindi ambacho Yanga huyu ambaye leo anakuletea uni una dabi naye kesho. Yanga huyu ambaye leo anakuletea uni amekufunga mechi 5. Mimi sizungumzii swala la Selemani Mwalimu. Sio, umeelewa vizuri? Ndio maana nimekwambia before hata Mwalimu wasingemtambulisha siku ya Simba Day, hatukujaza uwanja huu kwa sababu ya Mwalimu.
Timing
Sisi tulinunua jezi tukatakata tiketi za 100,000 za 20,000 tukajaza uwanja tukiamini tukio letu la Simba Day litafana kinamna yake. Wao ndio walituambia sisi kwamba Mwalimu aloenda Wydad, tumepambana, tumeshindana, tumewawini, tumewaweza. Washamba kibao watakutia mkono. Leo Mwalimu ule pale ni mwekundu.
ni kijani.
Pale ndo sehemu ambapo wamefeli. Mwalimu ule pale ni mwekundu. Leo na siku moja kabla ya mechi, mwalimu ambaye jana umefanya naye mazoezi, umekula naye miti, umekula naye dina ya usiku, umekwenda kumpa funguo akalale, unaamka asubuhi unaambiwa mwalimu ni wa kijani, aliyakuwa amesaini da. Yaani hapo katika uongozi wetu kuna namna ambayo sisi kama mashabiki kuna siku tutakosa jambo la kuwatetea. Yaani kuna namna ambacho viongozi wetu wa Simba wanafeli na kusema tu kwamba kama itatokea siku mashabiki wa Simba tukija kuongea lugha moja, basi hamna kiongozi ambaye leo unamjua wewe yoyote pale Simba tabaki. Mi mwanangu kama nyeusi nyeusi, kama nyeupe nyeupe. Mi mwanangu nikwambie ukweli, mi sifungamani, sina namba ya kiongozi, hata namba ya Jeruti mi sina bro. Sina namba ya Mangungu wala ya Magoli. Lakini mi wanangu wa Simba wananikubali. Kuna muda mimi nikiongea Jadu, unaona kabisa kuna wana wanakufuata DM, wanafuata mimi DM, wabigi kwa heshima. Unachokiongea kuna muda unawasilisha mawazo yetu. Oh, mimi siongei kwa ajili ya maslahi bro. Mimi naongea kwa ajili ya ushabiki wangu. Mimi nimezaliwa nimejikuta tu mshabiki wa Simba. Ukiniuliza source ya mimi nini kwa Simba mimi sijui. Lakini inapotokea namna kama hii bro, mimi sina elimu kubwa, sina umri mkubwa, sina kaliba ya uongozi. Lakini kuna namna ambayo wewe unaweza ukawa kiongozi, unaweza ukawa na elimu, unaweza ukawa na pesa, lakini kuna kitu Mungu akakunyima. Inawezekana wewe ambaye kiongozi, una elimu, una kaliba ya uongozi, una pesa, lakini Mungu akakunyima kitu kidogo tu, ukawa umekosa akili ya ule mtu ambaye unamuongoza. Kuna watu wanaongozwa na viongozi ambao wanaongozwa wana akili kuliko viongozi. Wewe kuwa kiongozi haimaanishi umemzidi unayemuongoza kila kitu. Unaweza ukamzidi kwa kipato, unaweza ukamzidi kwa elimu, lakini kuna kitu ambacho yule unayemuongoza anacho wewe huna. Kwa mimi ninachokiongea leo kwa umri wangu mdogo, sina matukio mengi. Ukiniambia Simba ya mwaka 2000 mimi sijui matukio gani alifanya kulingana na umri wangu. Mimi miaka 30 na change kushuka chini. Kwa hiyo ukiniambia mwaka 2000 leo 2026, oa ni mbali bro, siwezi kukumbuka matukio hayo. Hata kama babangu alikuwa ananipeleka uwanjani sina uwezo wa kukutunza nini kumbukumbu. Lakini nikwambie kwa tukio hili mimi nazungumzia umri wangu. Hata kama atakuja mwanangu ambaye leo ana miaka 4 5, atakuja kuongea baadaye baada ya miaka 20, sababu babangu aliongea hichi kwamba viongozi wa Simba kwa tukio hili. Ndio maana naambia kuna mema 100 yanafutwa kwa baya hili.
Mema mengi ambayo viongozi wa Simba wameyafanya, lakini kwa tukio hili wameonyesha udhaifu kwamba mlikosea kumtambulisha mwalimu before hamjamalizana na Wydad tangu mwezi wa 5. Mmesema mwalimu ni mchezaji wa Simba. Baadaye Wydad wanatoa barua kwamba Wydad, taarifa yenu Simba tutawashtaki, mmekosea, mjatulipa dola 50,000 tu. Mnakuja baadaye wanakwambieni kwamba tunamchukua mwalimu, njooni mezani, mnapandishiwa dola 70,000, dola laki na 20, mkimtaka toeni hiyo hela. Inatokea Simba wanatuambia basi sisi tumemalizana nao, mwalimu anarudi. Leo inakuja kumbe kuna story mmefanya, kuna story labda wakala wa mwalimu anajua, mmeshindwa kutekeleza, mnaambiwa mwalimu huyu ofa hii mlotoa ongezeni kiasi kidogo, mwalimu atawakosa. Mnasema kwamba hizo cheating sijui nini story watuchekecha, mmeshindwa. Mwalimu anakwenda, hamkujua kama anaenda Yanga. Mimi nadhani hakuna kiongozi wote wa Simba ambaye alilala jana anajua kwamba mwalimu anaenda Yanga. Nawaambia tena, wana Simba wenye hasira kama mimi, hatuongei kwa tukio labda la thamani ya mwalimu, kwa nini kaenda Yanga, kwa uhitaji mkubwa ambao Simba tunamhitaji. Yaani mmeonyesha udhaifu. Nyinyi viongozi mna dhamana ya kutunza dhamana ambayo mmepewa, sio ya kwenu jwe. Oa baada ya miaka 10 pengine unaweza kashangaa bosi sio Mo, mtu wa jezi sio Jayrutty, mwenyekiti sio Mangungu, wala sio upande wa bosi sio Magoli. Yaani baada ya miaka 10 mbele, au unawaona leo wote pengine hawatakuwepo, kutakuwa na sura nyingine. Mimi nawazungumzia leo kwamba nyinyi ambao mpo madarakani mmefeli. Yaani mmekosea katika utendaji wenu. Kitendo cha kuwaruhusu Yanga kumsajili Selemani Mwalimu jana aliyakuwa mimi namuonea sana huruma brother yangu Ahmed Ally. Mimi nadhani kama wangempa maelekezo yote kwamba bwana mwalimu tumefungana hivi na hivi na hivi, akiwa tujafanya hiki na hiki na hiki, asingetuambia tuangalie TV babu. Ahmed Ally ni mtu ambaye kwamba hamna kiongozi wowote pale Simba atakuja kuita press atuambie sisi bwana sijui Ahmed 1 2 3. Yaani huyo mtu si ninaruka naye dakika hiyo hiyo kwamba nyinyi fanyeni yote katika upande wa hamasa. Ahmed ameweza kutuaminisha sisi ndani ya miaka 5 hatuna kombe, lakini tunanunua jezi. Amumuwezi yule. Wewe mwambie Mangungu njoo chini uongee na mashabiki, afu Ahmed akae pale, ataweza kuaminisha watu miaka 5 huna kombe, afu waambie watu wanunue jezi, watu wajaze uwanja? Ataweza yule? Lakini kuna kitu Ahmed anacho. Yeye sio kiongozi, yeye ni msemaji wa klabu, lakini katika namna yake ya usemaji kuna namna ambayo Mungu amempa ile kalma ya kuweza kuhamasisha mashabiki na kuweza kumfata kipindi ambacho Simba imepotea na watu wanatulia. Lakini kitendo cha kumwambia kwamba anawaambia wana Simba kwenye TV, majumbani na uwanjani, angalieni kwenye TV, mwalimu anaongea, alafu leo unaambia mwalimu kaenda Yanga, mmemkosea sana yule bro. Yaani yule bro atakiwa afanye kazi na viongozi wako very bright. Mimi nakwambia ukweli bro Jadu, mimi nakwambia tena, mimi hapa sifungamani na upande wowote. Mimi nafungamana na vitu vizuri bro. Mimi sitarajii yani nilipwe na mtu yoyote. Sio Mo, sio Mangungu, sio Magoli, sio nani. Yaani Simba ikifurahi kwangu mimi zaidi ya milioni.
Hiyo tu inatosha.
Yaani Simba ikishinda, Simba ikipata kombe, mimi kwangu zaidi ya pesa. Lakini ninapofanya makosa siwezi kufungamana kwa swala la mwalimu kuelekea kwenye dabi ya kesho, kuelekea katika zoezi la Jayrutty la ununuzi wa X Factor. Wao wamemwangusha sana mwanangu Jayrutty. Mimi nilikuwa natumaini leo kuna milioni 700, 800, 900 kwenda B mwanangu, kama sio bilioni 5 ambazo wana Simba kwa motisha na morali ambao tajiri ametogea Jayrutty wa kupelekea nguvu kuweza kumsajili Faisali. Anakuja mtu from nowhere usiku anatuchomolea beti, alafu uongozi leo umepoa, unapigiwa simu Mangungu ana jibu lake, anaulizwa Magoli ana jibu lake, afu kesho tuna dabi. Sisi kutoka Simba Day na Yanga Day, yani Yanga tulikuwa tunamuongoza 1-0 kabla ya mechi. Na mwenyewe alikuwa anajua kwamba Simba akacheza mechi yake kamba kaenda dhaifu, lakini Yanga tumeingia kwa nguvu afu tumefungwa. Kwamba kwa matokeo yale sisi tumeongea kweli kwamba Yanga amezingua na timu una. Mpaka kuelekea dabi Yanga alikuwa kaloa. Yanga na jopo lake engineer na GSM wametulia kuona namna gani hii pressure ambayo tumeipata sisi kupitia kuwatolea boko Simba tuje nao vipi? Wamekuja na comeback hapa ya Selemani. Sasa viongozi wa Simba wana kazi kubwa sana, mimi niwaambie. Kama mtatusema tuingie kesho hivi kama tulivyoingizwa na Yanga kwamba wana mwalimu, si tupande tiketi, tukate tiketi ya boti na ya kuingia uwanjani tukacheze dabi. Si tunakuja kwa sababu Simba ni ya kwetu. Pengine nyinyi mtaondoka, si mtatuacha. Pengine mimi nitakufa, nyinyi mtabaki, lakini kuna wana Simba watabaki tu. Lakini niwaambie tena kwamba kama wanataka sisi tuingie kinyonge kama hivi kwa boko walolitoa wao, sisi hatuachi kukata tiketi, hatuachi kupanda boti kwenda Zanzibar, sisi tutakuja. Lakini sisi tunaamini kwamba sisi tunapenda Simba, mimi simpendi yoyote.
Kwa sababu naamini yoyote anaweza akaondoka afu Simba ikabaki na mimi nikabaki na Simba yangu. Mimi sina ndoto ya kuja kuwa tajiri wa Simba, lakini kuna matajiri watakuja pengine watatufuta Simba machozi. Mimi nikwambia ukweli, kama wao wameona kwamba inatosha alichokifanya Yanga, tukacheze nao kesho katika hali hii, basi poa, mimi naomba Mungu tu kwamba si kesho tupate ushindi. Lakini bila ushindi, maongezi yangu Jadu utayapata mengi sana kwa mashabiki wa Simba, tena makali zaidi ya haya, kwa sababu viongozi watakuwa wameruhusu wenyewe. Kama wana lolote la kuweza kufuta hili walifanya leo, na kama kesho kabla ya mechi, kwa sababu Yanga walichokifanya wamefunga Simba nje, yani wamefunga Simba nje ya mchezo kabla dakika 90, yani Yanga ameingia na goli moja. Si mnaelewa vizuri? Kitendo cha yeye kusema bwana, mimi nimemchukua mwalimu ambaye nyinyi mmemtambulisha mara mbili, afu ya tatu mmetoa boko Goli la ushindi.
Goli la ushindi.
Lakini mimi nikwambie tena kwamba kama viongozi wa Simba pamoja na Jeruti muuza jezi, tumwambie tu umetoa X factor ya mashabiki walipe. Mimi na mwanangu nikuoneshe ushahidi hapa, kanunua tiketi 10 za Simba kupitia hii jezi 50,000 50,000. Tiketi jezi 10 amelipia kwa lipa namba mara 10 ni 500,000 bro, na hajataka jezi na bado hajaagiza hiyo jezi na hata hataki. Shida yake tu aone kwamba huyo X factor ambao Jeruti ametuahidi atamleta, basi aje. Na kama ikitokea basi au watu ambao wamechanga hizo hela hata kama hazikutimia, zeni wewe ukashindwa kumleta, oya, itakuwa kesho na kesho kutwa. Hata mimi ukiniuliza kuhusu Jeruti nitashindwa kumtetea kama ninavyoshindwa leo kuwatetea viongozi wangu wa Simba, kwa sababu ni vitendo ambavyo mnawafanyia watu ambao wana weledi na uelewa kama mimi na mashabiki wenzangu. Mimi ninachokiongea hapo, kuna mashabiki wa Simba mimi nakwenda kuwaosha nafsi zao juu kwamba mimi ninachokiongea viongozi wa Simba wamezingua, wametoa boko, mema yote waliyofanya kwa baya hili moja wamefanya makosa. Mimi sifungamani na mtu yeyote. Awe Mangungu alizingua juzi nilikwambia. Leo upande wa Magoli na Mo wamezingua pia. Kama mnaambiwa kabisa kwamba bwana dola 120,000 toeni, sawa, mnatoa, hamjatoa. Bwana mezani kuna dola 200,000, ila nyinyi familia toeni 150,000. Mimi nimemsoma mwanangu Jerahani JR nani Farhani JR kwamba bwana Simba waliambiwa watoe dola 120,000, lakini Simba Yanga akapeleka dola 200,000. Lakini elewa kabisa katika hiyo dola 120,000 ambayo Simba waliambiwa watoe, Selemani Mwalimu alikubali kutoa milioni 60 katika hela yake, lakini wao wameshindwa kutoa. Yanga wamelipa dola 200,000, wamemwambia mwalimu tunakudabo mshahara, tunakupa na gari. Hiyo milioni 60 ambayo utakayo kuchangia kwenye mkataba wako wa Simba usitoe, tunakupa yote. Wai hata wewe Jadu, hata kama mzee mwenye wa Simba ndo angekuwa mwanawe yule Selemani Mwalimu, nadhani angekosa la kumshauri. Kama Simba alikuwa anakugea milioni 160, alafu milioni 60 unaitoa kuchangia kwenye ujaji wako wa Simba, lakini Yanga anakuambia bwana nitakugea yote 160, tunakudabo mshahara, tunakupa na gari, tunalipa dola 200,000. Wewe ungeongea nini bro? Kwa kuna namna ambavyo viongozi wetu wa Simba wametoa boko, wakubali. Lakini kama watakubali tena tuingie kesho kwenye dabi na boko hili, mimi naambia inshallah mimi nitakuwepo Zanzibar biiznillah inshallah. Lakini niwaambie viongozi wa Simba, hakuna wakili, hakuna mwanasheria yoyote ambaye anaweza kusimama kuwatetea kwamba kiuhalisia wametoa boko na boko lao linaweza kustiliwa na comeback tu ya kibabe ya mchezaji mkubwa ambaye wataweza kumleta, ambaye wataweza kusimamisha hichi kitu. Kinyume na hapo, wakubali chochote kinachotokea. Kama tukishikana maongoni, tukigusana, tukitukanana, tukiingiana, wajue wao ndo wameruhusu. Mimi katika tukio ambalo kama Simba alishawahi kufanyiwa, sijui kufanyiwa tena, nazungumzia la leo kwa akili yangu timamu na macho yangu nimeliona. Nazungumzia viongozi wangu wamezingua. Sina zaidi mwanangu.
Shukrani sana.
Jadu, kwa mara ya kwanza leo umeongea na mimi, hujawahi kuniswali hata hili hata moja.
Hata moja. Na umeongea mwanzo mwisho.
Afu nimemaliza.
Na mimi siongezi chochote, sipunguzi.
Na ukiedit mwanangu usije kunioji tena.
IEDT.
Ah, sina.